Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na msanii ambaye anakwenda kwa jina la 20%. Hii bwana inahusiana moja kwa moja na kile kitu ambacho Harmonize Konde Boy alishaahidi kwamba akirudi Bongo atajitahidi hata kama akirudi usiku, lakini afanye mambo aweze kurekoda na 20%. Sasa kitu ambacho kilianza kusambaa huko mitandaoni ni kwamba na kitu ambacho nimefurahi sana kukiona ni kwamba watu walishaanza kuzungumza. Jana nilikutana na posti ya moja kati ya page hapa mitandaoni huko Instagram. Nilikutana na posti ambayo ilikuwa inazungumzia issue ya walikuwa watu wameanza kama vile kumsuta Harmonize kwamba huyu aliahidi kwamba akirudi tu atarekodi na 20%, imekuwaje sasa leo Harmonize bwana ameamua wanyamazishe midomo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti pale ikimuonyesha yeye akiwa anasikiliza nyimbo za 20% the way alivyokuwa anasikiliza kule Marekani. Ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini anatafuta nafasi nzuri ya kufanya kazi na 20%. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anasikiliza huo wimbo, na this time around alikuwa anasikiliza wimbo wa Mama Neema ambao ni moja kati ya major hit kutoka kwake 20%. Na pia vile vile na producer aliproduce hizo ngoma zote. Unakumbuka ile album, almost the whole album ilikuwa produced by Man Water, Man Maji. So of course Harmonize bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha akiwa anasikiliza ngoma za 20%, lakini sio tu kwamba anasikiliza pale, akaweka pia caption kuelezea, kuexplain what's gonna happen, yani nini kitakuja kuhappen huko mbeleni, ambapo kama unakumbuka, kwanza kabla tujarukia huku, ngoja kwanza nikukumbushe kitu ambacho alishawahi kuposti hapo zamani. Harmonize Konde Boy aliandika kwamba ilikuwa ni kipindi kile yuko Marekani anamalizia malizia tour zake, alikuwa anasikiliza ngoma za 20% and then, na tulileta hiyo update hapa hapa katika channel yetu. So ni kwamba 20% alisema kwamba Harmonize alisema kwamba siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania hata iwe usiku wa manane, I'm going studio with my brother 20%, it's a dream for me. Akiwa anamaanisha kwamba yani siku ambayo kama alivyoelezea kwamba siku atakayokanyaga Tanzania hata kama iwe usiku wa manane, lazima aingie studio na 20% kwa sababu hiyo imekuwa ni ndoto yake kwa muda mrefu. Of course kwa vijana ambao kama hawa hapa akina Harmonize bwana, 20% alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi ambazo zinahusu sana maisha ya vijana ambao wanapata tabu mitaani. Sasa na of course kwa kipindi kile ambapo 20% ana trend, bila shaka asilimia mia, karibuni asilimia 99 na uhakika ndio hicho kipindi ambapo Harmonize alikuwa anasota Kariakoo, anauza maji, anatembea kwa miguu, kama alivyoimba katika nyimbo yake Matatizo, yani zile changamoto nadhani ndo zilikuwa anapitia zile changamoto at that time. Kwa hiyo of course ukiwa unapitia nyakati ngumu kama zile, ukisikia nyimbo ya 20% inakufariji kwa namna moja au nyingine. Sasa nadhani wakati huo Harmonize alikuwa anahisi kama vile siku akija kutoboa atafanya collab na 20%, na of course sasa hivi ametoboa, hivyo basi kufanya kazi na 20% ni kama ndoto kwake, na ndio maana hapa ameelezea kwamba it's a dream for me. So Harmonize bwana of course ameahidi sasa, aliahidi hivyo akiwa yuko kule Marekani, na this time around amesharudi Tanzania. Sasa watu walikuwa wameanza kukodoa macho, maana of course alivyorudi amedondosha bomb kuhusiana na issue nzima ya zile siri zote ambazo amepitia pale kujitoa katika lebo ya WCB, maovu ya Diamond Platnumz na mameneja wake na vitu vingine kama hivyo vyote, Diamond Platnumz bwana, sorry, vyote hivyo Harmonize ameshavizungumzia. Sasa hivi amepata nafasi ya kuseto, basi moja kwa moja ameamua arudi sasa katika ile ahadi yake. Maana alivyoandikaga hivyo nilivyokusomea hapo awali, alivyoandika hivyo na 20% naye pia alikuja akai screenshot ile post ya Harmonize alafu akaweka naye pia katika Insta story yake akasema kwamba ahadi ni deni mdogo wangu Harmonize TZ. So 20% alikuwa anamsubiria pia Harmonize arudi, maana hii ni nafasi adhimu sana kwake yeye kufanya naye kazi. Inaweza ikamrudisha kwenye game kwa kasi ya ajabu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana ana uwezo wa kuimba na ana uwezo wa kutunga na ana uwezo wa kudondosha zile zinaitwa melody za ajabu. Kwa hiyo ni kwamba akifanya kazi na 20% na yeye pia ni mkali wa mashairi, itadondoka ngoma moja ya ajabu sana. So watu wengi sana wamekuwa wakisubiri hii. So yeye mwenyewe Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika kwamba going in the studio with my brother 20%, asilimia chache sana, tonight can't wait.
Akiwa anamaanisha kwamba usiku huu wa leo, nadhani labda mida kama hii sasa hivi nadhani wako studio wana record. Anadai kwamba usiku wa leo naingia studio na kaka yangu 20% na vitu vingine kama hivyo kama nilivyo explain hapo chini. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Goma la 20% featuring Harmonize, au litakuwa Harmonize featuring 20%. Very soon goma litadondoka. Hopefully halitokuwa remix. Watu wengi sana wamekuwa wanaombea kwamba isije ikawa remix, yani kwamba wakaimba labda Mama Neema remix itakuwa kidogo amewaleta watu down, lakini wakitengeneza kitu kipya, yani ngoma mpya kabisa, itapendeza zaidi. Hiyo ni suggestion yangu mimi. So media nyingi bwana zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna media imeandika kwamba bwana msanii Harmonize anaenda kuitekeleza ahadi yake aliyoahidi mwezi mmoja uliopita kufanya collab na msanii 20% Real 20% ambaye ni kaka yake kimziki pindi atakaporejea nchini. Bosi huyo wa Konde Gang ambaye pia amerejea nchini siku ya juzi Alhamisi akitokea nchini Marekani alipokuwa kwenye tour yake ya kimziki ameeleza kuwa ataingia studio usiku huu wa leo na msanii 20%. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba going in the studio with my brother 20% tonight, can't wait. Ameandika hivyo Harmonize. Ikumbukwe kwamba Harmonize alitoa ahadi ya kufanya kolabo na 20% Oktoba 25 kupitia Insta story yake, ambapo alikuwa akisikiliza nyimbo za 20% ambaye ni mwanamuziki mahiri wa nyimbo za kuelimisha jamii. Pia alitaja kwamba kolabo hiyo ni moja kati ya ndoto zake. 20% ambaye ni mshindi wa tunzo 5, moja kati ya tunzo maarufu sana hapa nchini Tanzania, kwa kipindi fulani hivi zilikuwa zinafahamika kwa jina la Kili Music Awards. Ni kwamba alishawahi kushinda mnamo mwaka 2010, 20% alishawahi kuzizoa zile tano, yani alichukua tunzo tano na kuvunja rekodi, akawa msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania kuchukua tunzo za Kili tano ndani ya usiku mmoja. Ilikuwa ni historia ilitengenezwa siku hiyo. Na baada ya hivyo pia vile vile aliwahi pia kutamba na ngoma kama vile Maisha ya Bongo, Neema, Mama Neema, Mane Mane, Tamaa Mbaya na nyingine kibao. Pia vile vile 20% ameshawahi kuigiza mpaka movie pia zikawa ni major hit. Kuna movie kibao kama mbili hivi ameshawahi kuzifanya na zenyewe pia zilifanya vizuri sana kwa hapa Bongo Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Harmonize ameahidi sasa leo ndo anatengeneza hiyo ngoma, hatujui itatoka lini, lakini nadhani album ikishaanza kupoa poa bila shaka magoma yataendelea kudondoshwa kwa sababu Harmonize inadaiwa kwamba ana ngoma kibao ziko ndani. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako nawe pia katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment kwa naiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.